Moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri zaidi this time around 2024, basi huwezi acha kuitaja COMASAVA yake Diamond Platnumz. Imefanya vizuri sana. By the way, tuliona mashavu mengi sana mpaka kutokea huko nchini Marekani. Chris Brown baada ya kucheza hit hiyo ya COMASAVA ikatrend sana katika mitandao ya kijamii. Vile vile wabongo wengi sana wakareact kwa kumpongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya kufikisha mziki wa Bongo Flava mbali zaidi. Lakini pia hii ilikuwa ni mapiano ambayo imefanya vizuri sana na watu wengi wametabiria makubwa sana mpaka kuna chombo kimoja cha habari kule South Africa kikawa kimepropose na kusema kwamba kwa nini COMASAVA isitumike katika kombe la dunia kama ambavyo kombe la dunia wamekuwa wakitumia baadhi ya nyimbo kwa wasanii ambao walikuwa wakiwapatia mkataba na kutengeneza ngoma kwa ajili ya kombe la dunia. So ikaenda mbali sana. So kwa kibongobongo na East Africa tunafahamu kubwa Diamond Platnumz kwamba mshikaji ana jina kubwa sana. Mfano kwamba akiachia jambo lake huwa linaenda mbali sana. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinasubiriwa sana na Watanzania wengi kwamba Diamond Platnumz kupasua kimataifa, kitu ambacho pengine itakuwa hivyo kama ambavyo amefanya Chris Brown kucheza katika audio ya ngoma hiyo. Sasa kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameandika kwamba COMASAVA video, kwamba muda wowote saa yoyote anaenda kudrop video ya COMASAVA baada ya kuwa ameacha audio itembee kwa muda mrefu sana na kuifanyia baadhi ya challenge na kutembea baadhi ya nchi akiwa na promote audio hiyo, na tuliangalia baadhi ya vikundi ambavyo vinahusika na kudansi, watu ambao maarufu wanaodansi kutoka Ghana, Tanzania, Marekani na baadhi ya sehemu mbalimbali wakibang na hiyo hit ya COMASAVA. South Africa ndo usiseme. By the way, Diamond Platnumz ametisha sana katika kazi hii. Hii ni A Digital, kazi yetu ni moja tu, kuwa tunakupatia update zote za story ambazo zina trend. By the way, mimi naitwa Carnival. Bye bye until next time.